Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea tena na mfululizo wetu wa somo la kweli za msingi kwa mwamini mpya. Hili ni somo ambalo limekusudiwa kumsaidia mwamini mpya kutambua nafasi yake. Katika mfululizo wa kwanza tuliona jinsi tulivyofanyika kuwa watoto wa Mungu kwa njia ya kuasiliwa, na tuliona kazi aliyoifanya Mungu kutufanya kuwa watoto wake, hata kutufanya kuwa warithi warithio pamoja na Kristo. Sasa katika somo hili la pili tunakwenda kuangalia matokeo ya sisi kufanyika kuwa wana wa Mungu ni kupata uhakika wa siku zetu za baadaye. Kwa kawaida siku za baadaye au siku tusizozijua ni siku ambazo zinatia mashaka. Tunapoishi hatujui dakika moja ijayo imebeba nini katika maisha yetu. Saa moja, siku nzima, mwezi, miaka, hatujui imebeba nini. Na ndiyo maana mara nyingi tunakuwa na wasiwasi, hivi itakuwaje mwakani? Itakuwaje miaka 10 ijayo? Nini kitatokea? Kwa sababu hatujui nini kiko katika hizo siku zinazokuja. Na kwa sababu hiyo watu wengi huwa wanajishughulisha sana na siku za baadaye, ili ikiwezekana maisha yao ya baadaye yasiwe ya shida wala ya taabu. Na kwa sababu hiyo hufanya maandalizi mengi mengi kwa ajili ya siku zao za baadaye hapa duniani, huwekeza mali nyingi, hufanya biashara ambazo zinaweza zikawasaidia na hata kuingia kwenye mifuko ya kijamii. Kama tunavyojua, mifuko hii ya kijamii kama vile akiba za uzeeni ni kati ya mambo ambayo yanamsaidia mtu walau kuwa na uhakika wa maisha ya baadaye. Lakini kitu ninachotaka kusema kwenye eneo hili ni kwamba kwa kawaida haya ni mambo tu ya muda, hayatupi uhakika wa maisha ya baadaye kwa haya mambo ya muda. Lakini kitu tunachotaka kuzungumzia hapa ni suala la maisha ya umilele. Kama tunavyojua ni kwamba Biblia inatuonya kwa habari ya siku moja itakayokuja. Siku hii haitajwi ni siku gani, ni Jumatatu, ni Jumanne, ni siku ipi katika wiki, lakini nataja kuna siku moja. Katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 24 na ule wa 25, Biblia inaelezea kwa habari ya umuhimu wa Wakristo kukutana na kuendelea kuonyana kwa kadri siku ile inavyokuja. Inatueleza kitu kama hicho. Kwa nini? Inajua kabisa siku ile itakapokuja hakutakuwa na usalama kwa mtu ambaye atakuwa nje ya Kristo. Na kwa sababu hiyo tunatakiwa kuchukua tahadhari. Lakini ukienda mbele zaidi katika kitabu cha Malaki sura ile ya 4 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, bado Biblia inatuonya kuhusu siku moja inayokuja, siku isiyokuwa na jina, ambapo nabii anasema, tazama siku inakuja inawaka kama tanuru, kuonesha tu kwamba hiyo siku inapokuja haitakuwa nzuri sana kwa baadhi ya watu. Lakini katika ile mistari ameeleza kwamba itawagawa watu katika makundi mawili. Liko kundi litakalofurahi sana na liko kundi litakalolia sana. Na kwa sababu hiyo, kama Wakristo tunaambiwa kwamba kwenu ninyi mnaolicha jina la Bwana, kwa maana kwamba ninyi ambao mmeokoka, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka kama ndama wa mazizini mkirukaruka. Haya ni maneno ya faraja sana kwa mtu yeyote ambaye ameokoka. Ambapo ninataka kukukumbusha wewe mwamini mpya, mtu uliyeokoka, usikubali kupoteza kitu cha maana na cha thamani kama hiki ambacho Umekipata kwa Yesu Kristo. Kile kitendo cha wewe kujulikana na Mungu na kupewa uhakika kwamba siku mambo yatakapoharibika jua la haki litakuzukia ni kitu ambacho unapaswa kukishikilia. Watu wa Mungu tuliookoka, bima hizi ambazo huwa tunakuwa nazo hapa duniani zinatolewa na wanadamu tu, ni vitu ambavyo havina uhakika sana. Unaweza ukaipata lakini isikusaidie au isibebe shida zako zote. Lakini bima ninayoielezea hapa ni bima ambayo anaitoa Mungu mwenyewe, bima ambayo tunaipata pale tunapookoka, inayotupa uhakika wa maisha yetu ya baadaye. Hata kama mambo yataharibika huko mbele, unakuwa na uhakika wa kuishi milele. Hata kama hali itakuwa ni mbaya kiasi gani, dunia hii ikaharibika, bado inakupa uhakika wa kuishi maisha ya milele. Kwa sababu hiyo, Mungu ambaye ametoa bima hii kwa ajili yetu anatufanya tuwe na uhakika na baadaye yetu, ili kwamba tuwe na amani ya moyo, tusiogope, tuwe na uhakika wa uzima wa milele. Sasa vipi kuhusu siku zako za baadaye? Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ile ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 9, sitasoma, lakini tunaambiwa kwamba tunapokuwa tumemwamini Yesu Kristo, yako mambo matatu tunayoyapokea. Kwanza, ule mstari wa 4 unatueleza kwamba tunapata urithi usioharibika. Jambo la pili tunaliona hapa kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, unakuwepo ulinzi. Bima hii ya kawaida itatusaidia kama ikitokea ajali, sijui chochote kile kinachoweza kutokea, sawa, tunaweza tukafidiwa, lakini Biblia katika waraka huu inatueleza kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tunakuwa na uhakika wa mambo yetu ya baadaye kwa sababu Mungu yupo pamoja nasi. Halafu tunapokea uzima wa milele. Sasa kama iko ahadi ya kupokea uzima wa milele, wewe mwamini mpya unatakiwa kutambua kwamba Mungu ambaye amekuahidia mambo haya yote, Mungu ambaye amekupa nafasi hii, hupaswi kuipoteza. Baadaye yetu ya mwilini ina mashaka sana, lakini baadaye yetu ya rohoni, pale tunapokuwa tumempata Yesu, inakuwa na uhakika sana. Hatutaogopa. Biblia inasema hata ijapo haribika nchi, hatutaogopa kitu chochote, kwa sababu uweza wa Mungu na nguvu za Mungu zitakuwa pamoja nasi kutupa uhakika wa mambo yetu ya baadaye. Kwa hiyo naomba nikutie moyo mtu wa Mungu, uendelee kumshikilia Kristo Yesu, ukijua ya kwamba iko faida katika kuwa na Kristo Yesu. Na katika haya maisha mapya ambayo umeyapokea, liko jambo la msingi sana ambalo unapaswa kuendelea kulishikilia, ukijua kwamba baadaye yako iko katika mikono salama. Hakuna chochote kitakachokudhuru kwa sababu uko katika mikono ya mwenye nguvu ambaye ni Mungu wetu aishie milele. Kwa maneno haya, Mungu akubariki. Endelea kushikilia msimamo huo huku ukiendelea kumpenda Yesu Kristo ambaye amekuingiza katika familia ya Mungu yenye uhakika wa maisha ya baadaye. Mungu akubariki sana.